Jackson, dada yangu nisikilize, wewe ni mzaliwa wa Rungwe, wewe ndiye rais wa mabunge duniani. Usione sifa kupigiwa saluti na wazungu. Ili historia ikuimbe, tengeneza kitu cha kukufanya wewe watu wakukumbuke. Wewe ni mbunge, sio wa Mbeya mjini peke yake. Lisaidie Rungwe ulikozaliwa, hatutakuelewa. Watu wanataka barabara kila kona. Kama Samia na kunyima kwenye bajeti ya bunge hili la jamhuri unaloongoza mwenyewe, omba connection. Umekuwa rais wa mabunge duniani, ni rahisi kupata mikopo hata Hungary, ni rahisi kupata hata Ukraine na upigana vita ikakupa wewe mkopo. Dada, utakosa cha kusema, usije ukasema sisi tunakusimanga kwenye mwakani kwenye uchaguzi. Mbeya kwenyewe hakuna barabara, maeneo ya Maperesi sehemu gani hujaweka lami? Tutakuhoji. Ulikuwa mbunge, spika wa bunge wa Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Sawa na kwamba amekukabidhi bucha na visu, jikatie kidali, chukua maini, pelekea watoto wako, siwe fara dada. Hatuwezi tukasoma historia yako kwamba ulikuwa rais wa mabunge wakati barabara hamna. Peleka kwa mama yako Buliaga kule, peleka rami mpaka chini Itagata kule, huyu inawezekana. Wewe ndio spika wa bunge dada, usijisahau. Rais wa mabunge duniani, usijisahau. Ndio sehemu ya kupiga penalty wamekupa, piga penalty miguu yote miwili, waje wakucheke kwa ubadhirifu, lakini umejenga kwenu. Usijipendekeze kwa serikali kumbana Luhaga Mpina. Mtu anatetea mbunge, jeshi la mtu mmoja, Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa, anazungumza kuhusu sukari. Sukari ni kweli ni uhaba wa sukari kwenye taifa hili dada. Tuna bandari ambayo mngeweza kutoa kodi ya sukari. Maji Mungu alitupa bure. Kwa nini maji haya ya bahari asiyapeleke Zaire? Kwa nini ujiulizi? Dada Samia, fungueni, toeni kodi kwenye sukari. Urais sio gari, hata mimi mwenyewe naweza kuwa president. Ingiza vitu vya msingi, toa kodi, toa kodi madawa, toa kodi sukari, watu wanywe sukari. Siku hizi eti kunywa chai ni anasa. Ndio maana nasema hata paka mwenye mipango hamtafuni panya mwenye mimba. Pita tu, anaijua kesho yake paka. Sio anamwonea huruma, anajua huyu panya ana mimba, nikimlarua saizi akifa kesho nitakula nini? Anizalie vitoto nitakuwa nakula kimoja kimoja. Unamfukuzaje mbwa? Wewe umealikwa kwenye sherehe, umeenda bure, hukuchanga. Unamwona mbwa kaja pale unampiga, naye amefuata kura kama ulivyofuata wewe. Sherehe haikuhusu, huna hata kadi, hukuchanga, unaanza toka mbwa, naye amefuata msosi kama ulivyofuata wewe. Hapa mpo walimu. Walimu ndio mnaotuhujumu kwenye chaguzi
Sana.
Ndio mnaowekwa kuwa wasimamizi wa chaguzi ndogo kwenye vituo. Walimu wengi ndio mnaochaguliwa kwenda kufanya semina pale za uchaguzi. Wapo maskari ambao mmestaafu, maana mlifikiri mtakuwa maskari milele. Na ukiona askari ameanza kusalimia ujue muda wake wa kustaafu umekaribia, anatafuta urafiki na raia. Vijana maskari wanakuwa crew kwa sababu muda wa kustaafu haujui. Leo mnazungumza tuwaongelee kikokotoo sisi wapinzani. Bungeni waliopeleka hoja ya kikokotoo ilikuwa ni kambi rasmi la upinzani, na aliyepresent ile hoja alikuwa mbunge wa viti maalum Esther Bulaya mwaka 2018. Hoja ya Esther Bulaya mpaka leo inadumu kwa wastaafu vikokotoo. Lakini ninyi wenye umri mkubwa mnaostaafu ndio mnaosema CCM ndio baba ndio mama. Sasa mama yako akikutunzia kikokotoo unalalamika nini? Mwake wewe unajihisi huna akili, una miaka ya kustaafu, alafu unasema CCM ndio baba ndio mama. Sasa mama yako ameamua kukutunzia baadhi ya asilimia za kikokotoo, unalalamika nini? Ana hofu utapoteza, utapigwa na mashangingi mafiati. Sasa heri uwe na kilichobaki.
Wewe unafikiri Mwigulu Nchemba pamoja na serikali yake ya Mama Samia hawana akili? Kwa nini wanakupa 40% ya kikokotoo? Wanahofu hujawahi kufanya biashara. Unaweza ukachukua dagaa Kyela unapeleka Mwanza, wakati unajua Mwanza ndo kwenye dagaa. Wanahofu unaweza ukasaga unga wa sembe kutoka Sumbawanga ukapeleka Ruvuma, wakati Ruvuma ndo kwenye mahindi mengi, kwa sababu biashara hujawahi kufanya. Huwezi ukafanya hata biashara za kiazi, hujui timing za madawa. Ndio maana na hofu akikupa kikokotoo chote utaibiwa. Ndio maana mnaenda kuwa wavuvi, utakufa haraka. Anakubakizia kingine kwa sababu namuita ndio baba ndio mama CCM. Mngekuwa mnakataa kama sisi hatusemi CCM ndio baba ndio mama, na mama yangu na baba yangu. Familia inaweza kuwa na kichaa nyumbani, ni mapenzi ya Mungu. Unasema fungu la kukosa. Lakini kuwa CCM miaka hii ya ajira ngumu, watoto tumewasomesha wamepata vyuo vikuu, degree, masters, hawana ajira. Mwenye ajira kubwa ni mpambe wa mbunge, ndio ajira. Kuwa mpambe kwenye taifa hili, kuwa chawa ni ajira, kwa sababu nao unalisha watoto. Yaani kuwa chawa wa Parosi Zambi, wewe huna hata kashamba ka kulima. Kuwa mchawa wa Zambi, kupeleka peleka mifuko ni ajira kwenye taifa hili, na mtu huyo ni msomi. Kuwa na ajira nchi hii, uendeshe bodaboda mbili, wewe ndiyo meneja. Na ndio maana mnaona wakina Sidei, wakina Juto wamekuwa wezi, wanakula bila kunawa. Yaani Sidei hawezi hata kulala na mgonjwa hospitali, atakula hata chakula cha mgonjwa. Leo maji Idweli pale maji hamna. Idweli hapa kati ya wenzenu hapa maji ya kwenye mabomba hamna. Mna mbunge Mwantona, tukisema Chadema tuamini, watu hawaamini, wanafikiri wanataka kupiga. Angalia matokeo ya Kiwira, huyo diwani ni wa CCM.
Wa Chadema.
Hivi vipi mimi mngenipa ubunge? Najua mlinipa wakati ule, na niseme ukweli kwa kumwogopa Mungu, kuanzia pale juu Mchangani mpaka kituo alichoongoza Sauli ni viwili tu, aliongoza Ilolo Rungwe kule na mlango wa Makandana hospitali, vituo viwili ndio aliongoza. Moto mlimpiga Osha, moto mli. Ninawashukuru sana ndugu zangu nyie binadamu, lakini ningekuwa mbunge ningehakikisha nikomae humu mwe na mataa kuanzia pale chini mpaka hapa, kungekuwa na barabara mbili za lami ili pawe papana namna hii, pawe dorali hapa, alafu mitaa napiga hasora huku na huku, ukipita linalolijuasha lenyewe pupa. Umeona mbwa anastuka mtaani, ikipita kuna taa zinawaka ba, zinamulika zinatoka. Sikiliza ndugu zangu, mpaka leo huyu diwani ambaye ni wa CCM nafikiri ni Juto, leo haoni wivu. Kijana mdogo na diwani wa Kiwira aliyeasisi, akiwepo mwenyekiti wangu ambaye alikuwa diwani wa kwanza wa Chadema kumpokea Mwakarebule, alikuwa kimanda wangu ambaye ni mwenyekiti wa jimbo, akatengeneza mipango, kwa sababu miaka 5 sio mingi, kabla hujakamilisha unakuja mwaka mwingine wa uchaguzi. Kamwachia dogo janja, zao langu mwenyewe, amekomaa. Kiwira ilichoma moto barabara, ilifanya maandamano, ikazuia kituo cha polisi. Mimi mwenyewe nilikaa mle kwa majosa, polisi wanaogopa, wanapiga mabomu kwa nje. Leo Kiwira inataa sasa hivi, unatembea na unajaza vocha mpaka saa 8 usiku. Hii ndio Kiwira. Sikiliza brother, mke wako kabisa uliyemuoa kwa ndoa hongwi, unamwachia matumizi. Hata kila sungu anavumilia, zawadi yake ni ndoa uliyofanya naye. Anayehonga ni hawala, anasema nipe na kutolea. Maisha ni magumu mpaka akina mama ukimpa ujauzito aliacha kutapika mange bajeti haitoshi. Kwa Samia safari hii masera Tuende tukawashikisha adabu, mkatoe salamu, mkaipe Chadema vitongoji na vijiji. Mwaka huu mtakuwa mmebarikiwa duniani na mbinguni, maana mtakuwa mmetoa sadaka hata kwa dhambi. Wengine hamkumpa pole gerezani, lakini kupitia kura zenu furaha yake ni ibada mmefanya. Mungu hahangaiki na kiumbe dhaifu, hahangaiki na mtu muoga. Duniani kwenyewe hakuna sherehe ya watu waoga duniani, kuna sherehe ya mashujaa peke yake. Pigeni kura iamini Chadema. Niliwaambia leo hii hakuna Tukuyu nzima, hata mjini hakuna taa, zipo kwa kijana wangu diwani. Njoo hapa Kiraiti, lazima tuseme ukweli muone, maana tulipokuwa tunazungumza mara kwanza nasema mkiipa CCM huwezi ukapata maendeleo. Sasa niwaambie, huyu ni diwani Dogo Janja, yuko hapa bondeni, ametengeneza zahanati zilizoasisiwa na Mwakila, kamalizia ye finishing, katengeneza shule kwa zama za mkoloni zina tarazo, sio marumaru, tarazo. Huyu hapa amesimamia kazi. Sikiliza niwaambie, Rais Samia anapita Kiwira kwa mara ya kwanza Tanzania nzima, alisimama katamani kumuona diwani wa Kiwira mjanja Dogo Janja aliongea naye, akasema, mwanangu, watoto wangu wote wameolewa, wameoa Mchengerwa juzi, ningekupa mwanangu, chukua namba ukiwa na shida ni mama rais wa nchi, tena rais mzuri kijicho, alilegea kwa mtoto huyu hapa. Sasa mnasema oh, wakina Sidei. Wewe Sidei aliwahi kusimama hapa wanyoe juu rais hapa? Nyie ni ukoko, ni viporo tu. Ukijitambua hata presida anakujua. Huyu anatafsiri, sio Yusufu anayetafsiri ndoto. Huyu ni wakati wa Daudi, amepambana na CCM, kaleta maendeleo. Tangu historia wakina Mwaikenda wamefurukuta kukuwa na taa, wamefurukuta kukuwa na zahanati, hawakuleta maji dogo kavuta maji. Leo watu wanaogelea maji Kiwira, walikuwa naoga mitoni, hodi ndipakoga wakati amekuchungulia hata mito. Brother, umeng'ara sana. Hebu salimia dakika moja.
Peoples! Peoples! Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, ndugu yangu, baba yangu wa siasa kabisa, Mzee Mwambigija, tangu nikiwa mdogo yeye ndo amenifundisha kuanza kuongea maneno kama haya mbele za watu. Nilikuwa naogopa sana, lakini kipekee nimshukuru kupitia jukwaa hili pia amenitengeneza mpaka nimekuwa hapa na nimekuwa tumaini la watu wa Kiwira na watu wa Rungwe. Jambo moja tu niwaambieni ndugu zangu, yote yaliyofanyika kwenye kata yetu tumefanya kwa sababu tuna mshikamano na umoja. Tunakwenda, hata ninyi watu wa Ndato mnaweza mkafanya hivyo. Pesa zipo za hizi serikali, sababu ni za kwenu, ni namna ya kuzitafuta ziliko na zinafahamika ziliko. Sawa sawa, tumefanya vitu vikubwa sana. Ndugu zangu, niwaambieni jambo moja, tunamaanisha biashara serious. Vijana nendeni kagombeni. Tumefungua njia, mnaweza mkafanya mambo makubwa huko mbele, mnaweza mkafanya. Nendeni mkaamue maamuzi ya watu wa Rungwe. Vijana nendeni halmashauri, halmashauri na wategemeeni sana. Tukiweko wengi kule, mtakwenda kuamua mambo ya Rungwe yenu. Serikali ya CCM kinachofanyika kule ni anasa tu, ni serikali ya anasa. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanapanga bajeti ya wilaya hii. Mimi niko mle ndani, tunapanga bajeti ya wilaya hii, tunawapangia ninyi nini muishi. Mkichagua ovyo mtaishi ovyo mpaka Mungu aje kuwachukua. Ndugu zangu, nawaambieni jambo moja, kutoka hapa tulipo ni maamuzi yetu sisi wenyewe. Mungu aitupa akili, kilichobakia ni sisi kuchagua na kufanya maamuzi namna ya kuishi, tuishi maisha gani. Mungu aitupa uwezo wa kuchagua. Chagueni. Kenya mmeona ile bana, mmeona eh? Kenya.
Mmeona? Tunaweza tukafanya. Na mengi ya kusema mkuu, niwakaribishe sana Kiwira na wapendeni sana, tutaendelea kuwepo hapa. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Asante sana mzee Upako.
Tunaenda kuchukua halmashauri mwaka kesho 25. Nikiwa hai, nikisimama jukwani, sina shughuli ndogo, sina mkosi. Tunaenda kutengeneza halmashauri brother. Safari hii serikali ya vijiji hata mtoe siku 7, Rungwe tunashinda hapa hapa. Mboga kidogo tunasababisha noma la kufa mtu, mguu kwa mguu, kitongoji kwa kitongoji. Hakika niko tayari kula viazi, lakini wakina Stay mara ya mwisho msikope vya watu, hamtakuwa viongozi tena. Juto hutakuwa kiongozi tena. Haiwezekani mwenzako anakomaa taa pale chini. Huu ni mji wa Ndato, ni mji wa kibiashara unaotengeza shekeri dola. Badala kuweka taa hapa unang'ang'aa tu macho pale. Alafu mimi nikisema unasema mzee hapa kuna tukana, situkani na watibu. Unapolidunga lenye ugonjwa chronic tunadunga sindano ya mbwa hata ya tembo tunaweka. Maana kuna mipepo mingine migumu lazima ukemee sana. Siasa ni maisha, siasa ndio inaamua mustakabali wa duka hilo hapo mama. Unajua watu hamjui. Siasa ndio inaamua biashara yako. Mimi nikikemea kodi, mtiririko wa kodi ziko kama 10. Mfanyabiashara huna jukwaa la kusimama hapa ukaikemea serikali. Kwanza unaogopa utapandishiwa kodi, watakufungia. Mimi watanifungia nini? Kipaji changu kwanza, nataka urafiki na mimi hawa hawa wa serikali, kwa sababu mimi sina cha kupoteza. Huna pa kunikatia leseni, huna pa kuniletea levi, huna pa kuniletea kodi taka, huna pa kuniletea makadirio, huna pa kunipiga faini. Mimi sana sana unaniita kituo cha polisi, alafu namuuliza wewe, si ndio unataka nikusemee polisi kikokotoo? Mnalindikiwa makodi mengi wafanyabiashara wetu. Kuna kodi halmashauri za taka, kuna kodi za makadirio, kuna kodi za TRA. Duka moja lina utitiri wa kodi zaidi ya 10. Mnawafanyia kazi serikali, alafu wao wanaendesha mashangingi, wanakula mavyuku humu na kupora wake zenu. Amezungumza kijana wangu Kenya juzi, waandamanaji masera wamenyang'anya hata mafarasi kwa maaskari, wameanza kuendesha farasi zao masera mtaani, wanakatisha namna hii. Tarehe 27 tutakuwa kusababisha noma hapo chini, tutakuwa na mkutano Kanyegere, tutafunga mtaa mpaka Kiwira pale. Tarehe 27 tutakuwa Kanyegere hapo chini, tunawaalika hapo fainali uzeni, tunafunga mtaa mpaka kwa Mwakabembe. Tarehe 29 tutakuwa Tukuyu mjini, atakuwepo mwenyekiti wangu wa wilaya,
Yaani kote tuko.
tutasababisha noma pale Swaya na maeneo mengine. Tunataka tufanye, tuwakusanye CCM.